Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Oktoba 14, 2023 siku ya Jumamosi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari ukurasa wa mbele inayosema Spika Tulia atoa neno wanaotemwa na rais. Spika Tulia atoa neno wanaotemwa na rais, wadau watoa maoni, wabainisha kiini cha utenguzi. Habari inaendelea kwa kina ukurasa wa pili. Lakini TCU yafungua dirisha kujaza nafasi 56,970. Biteko watoa maagizo ya kukabiliana na El Nino. Hii ni habari inaendelea ukurasa wa 5. Lakini aliyeshinda mashauri 26 adaiwa kuwa ni wakili feki. Aliyeshinda mashauri 26 adaiwa kuwa ni wakili feki. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema kumbukizi ya miaka 24 ya hayati Kimiti asimulia Mwalimu Nyerere alivyonusuru muungano kuvunjika. Hii ni kumbukizi ya miaka 24 ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kimiti asimulia Mwalimu Nyerere alivyonusuru muungano kuvunjika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini bado kuna habari inayosema mabasi yapeleka LATRA ombi la kupandisha nauli. Mabasi yapeleka LATRA ombi la kupandisha nauli. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Nipashe, inaanza na habari inayosema Stars yapewa nafasi AFCON ni baada ya kupangwa na Morocco, DRC na Zambia. Hiyo ni gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Simba Yanga za changa karata. Simba Yanga za changa karata. Lakini kimataifa, Rooney nitarejesha Birmingham ligi kuu. Huyu ni Wayne Rooney baada ya kuchukuliwa kuwa kocha mkuu wa Birmingham, sasa tamba nitairejesha ligi kuu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie gazeti lako la Habari Leo inaanza na habari inayosema baada ya TANAPA Ngorongoro yapata bosi mpya. Baada ya TANAPA Ngorongoro yapata bosi mpya. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini DC vijana tafuteni njia mbadala nguvu za kiume. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu. DC yashauri vijana watafute njia mbadala ya nguvu za kiume. Serikali yatoa maagizo 18 kukabili El Nino. Hayo ni maandalizi ya El Nino mwaka huu. Serikali yatoa maagizo 18 kukabiliana na El Nino. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini ukurasa wa gazeti lako la Habari Leo kuna habari inayosema ajali za bajaji bodaboda za pungua mpaka asilimia 47. Ajali za bajaji na bodaboda za pungua mpaka asilimia 47. Tanzania yaamshwa falsafa ya Nyerere. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Wakenya wanaongoza kwa African utalii Tanzania. Wakenya waongoza kwa Afrika kutalii Tanzania. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Lakini asilimia 30 wenye kiharusi hufa kwa kuchelewa tiba. Asilimia 30 kwa wenye kiharusi hufa kwa kuchelewa tiba. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na kurasa za mbele, tuangalie kwenye michezo kwenye gazeti lako la Habari Leo. Kuna habari inayosema Stars itapenya kundi. Hii ni Stars itapenya kwenye kundi lao. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini Robertinho awatoa hofu mashabiki. Robertinho awatoa hofu mashabiki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Uelekeo ambao na yenyewe linaanza na habari inayosema toleo maalum la Mwalimu Nyerere, Samia aishi ndoto za Mwalimu Nyerere. Lakini TASAC yaingiza bilioni 47.5 katika pato la serikali kuu. TASAC waingiza pato la shilingi bilioni 43.5 katika pato la serikali kuu. Lakini aipaisha TCRA kuwa ya kisasa zaidi. Tafiko wazo la Nyerere linaloendelezwa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini bado kuna habari inayosema Nyerere aliasisi NHC, Dr. Samia anaipaisha. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 gazeti lako la Uelekeo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Uelekeo linaandika Kusaga atajwa kumbomoa Koffi Olomide.
Kusaga atajwa kumbomoa Koffi Olomide. Yanga kuingiza bilioni wiki hii. Yanga kuingiza bilioni wiki hii. Simba yamtumia Nyerere kujianadi kafu. Simba yamtumia Nyerere kujinadi kafu. Hiyo ni habari ya kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Uelekeo, tuangazie gazeti lako la Majira linaanza na habari inayosema kwa nini chuo kikuu cha Jawaharlal Nehru kimempitisha Rais Samia nyayo za Nyerere? Hilo ni swali ndani ya gazeti lako la Majira. Lakini Biteko, serikali kufikisha umeme kila kitongoji kabla ya 2025. Baba kortini akidaiwa kumpa ujauzito mwanae. Hiyo ni habari ukurasa wa 8 wa gazeti lako la Majira. Lakini Rais Samia kuongoza kumbukizi ya Nyerere. Wazee watuma kwenye namba hii wahukumiwa. Hao ni wazee watuma kwa namba hii wapata hukumu. Wenye mabasi watu wa LATRA wataka kupandisha nauli. TCU yaongeza siku 5 udahili vyuo vikuu. Hiyo ni habari kwa gazeti lako la Majira, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Majira linaandika Simba yazidi kuitisha Al Ahly AFL. Amsha amsha za mashabiki yazinduliwa leo Coco Beach. Lakini Yanga Azam FC za tunishia na misuli. Yanga Azam FC za tunishia na misuli. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Majira, tuangazie gazeti lako la Demokrasia na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika kimenuka Kahama. Linaandika kimenuka Kahama. Dhahabu ya kamatwa ikitoroshwa. Kampuni ya madini yafutiwa leseni. Mavunde yageuka mbogo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Demokrasia. Lakini bado kuna habari ukurasa wa 7 inayosema wazee wapendekeza msamaha wa nauli kwenye vivuko. TRA yatoa ufafanuzi madai ya mmiliki wa Winche. Lakini kero ya umeme Pwani mwisho Desemba 31. Lakini bado kuna habari ukurasa wa 3 inayosema waliopandikizwa figo Mloganzila waruhusiwa. Waliopandikizwa figo Mloganzila waruhusiwa. CCM yatoa maagizo matatu kwa Bashe. CCM yatoa maagizo matatu kwa Bashe. Thamani ya milioni 25 kuwatoa wanafunzi 600 sakafuni. Thamani za milioni 25 kuwatoa wanafunzi 600 sakafuni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Demokrasia. Lakini kwenye michezo, gazeti la Demokrasia linaandika Manula is back. Baada ya kukaa muda mrefu akiwa majeraha, sasa Manula is back. Gamondi aitamani Azam kujipima. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Demokrasia, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, inaanza na habari inayosema mke wa Rais Ali Bongo aliyepinduliwa Gabon afungwa jela. Lakini barabara ya Bugene Kasulo kulipa wananchi fidia bilioni 2. Mjumbe mkutano mkuu CCM Masasi atoa bati 350. Biteko azitaka sekta kuchukua hatua kukabiliana na madhara ya El Nino. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini kwenye michezo, gazeti ya Tanzania Yetu linaandika Azam Yanga wajifua kabla ya kukutana Oktoba 25. Azam Yanga yajifua kabla ya kukutana Oktoba 25. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele linaandika Rais Samia kuzima mwenge Manyara. Rais Samia kuzima mwenge Manyara ni mwenge wa uhuru ambao hutoa uelekeo wa miradi mbalimbali ya maendeleo nchini. Wabadhirifu matumbo joto, mambo yako yaote kuwekwa hadharani leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini Biteko, serikali kufikisha umeme kila kijiji kabla mwaka 2025. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini mjumbe kamati kuu CCM Masasi asisitiza kumwombea Rais Samia pamoja na wasaidizi wake. Huyo ni mjumbe kamati kuu CCM Masasi asisitiza kumwombea Rais Samia pamoja na wasaidizi wake. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Mwanahabari linaandika Prince Dube ajifua Azam kuelekea mechi ya Yanga. Prince Dube ajifua Azam kuelekea mechi ya Yanga. Simba Yanga inatupa ubingwa baada ya kupoteza dhidi ya Ihefu. Simba Yanga inatupa ubingwa baada ya kupoteza dhidi ya Ihefu kwa mabao 2-1. Na hao ni Simba wakipata furaha baada ya kuona Yanga kupoteza dhidi ya Ihefu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge, na lenyewe kwenye kurasa za mbele inaanza na habari inaandika ziara ya Rais Samia inavyoleta matumaini makubwa kwa Tanzania. Lakini Rais Samia kuunguruma Manyara leo. Rais Samia kuunguruma Manyara Leo ni katika sherehe za kuzima mwenge wa uhuru mwaka 2023. Makubwa yaliyofanyika, miradi ya maendeleo halmashauri kuanikwa hadharani, mbivu mbichi kwa watendaji waliozingua kwenye kutekeleza kujulikana leo. NHC mkakati kabambe wa kujenga makazi bora nchini. Serikali imedhamiria kulinda, kulea na kuvibeba viwanda vya dawa za ndani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye michezo, Pacome Aslam Simba atakuendeleza kufunga. Pacome atuma salam Simba atama kuendeleza kufunga. Hiyo ni habari ya michezo kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini Simba kuzunguka daa nzima leo. Simba kuzunguka daa nzima leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Na tukiangazia gazeti lako la Dira kwenye kurasa za mbele ya asubuhi ya leo, na lenyewe linaandika umeme si sasa kila kona kabla ya uchaguzi mkuu. Umeme kila kona kabla ya uchaguzi mkuu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Lakini tuacheni tabia kizamani kukeketa watoto wa kike. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Lakini kwenye michezo, gazeti la Dira linaandika wanasimba kukipiga bichi leo, matawi mbalimbali kuvaana wakisubiri Al Ahly. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Taifa Stars mikononi mwa Morocco, Zambia, Afcon. Lakini Mkude aanza mazoezi Yanga ikijiandaa kuivaa Azam. Huyu ni Mkude baada ya kupotea muda mrefu kwenye kambi ya Yanga, sasa anza mazoezi kuivaa Azam. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Dira ndio nafungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi.